Pindi tu ilipogonga saa 12 asubuhi, walioitikia wito wa IEBC kushiriki kwenye marudio ya uchaguzi wa urais walifululiza katika vituo vya kupigia kura maeneo mbalimbali nchini kutekeleza wajibu wao kidemokrasia. Mjini Thika, kaunti ya Kiambu, walio na upungufu kama mzee huyu wakisaidiwa kufika katika vituo vya kupigia kura na jamaa zao licha ya mvua iliyonyesha majira ya asubuhi.
Hii
Tuje tupige kura.
maneno ya uchaguzi imetuletea hasara kwa biashara, imeenda chini, hata mtu hana pesa. Juu sasa tukaona afadhali tukuje tupige kura, tuchaguane, ndio hii maneno iishe.
Nasikia raha sana kama kwa sababu ya kupiga kura.
Kaunti ya Nandi, mojawapo wa maeneo ambayo ni ngome ya Jubilee, wapiga kura walijitokeza kwa wingi, huku maafisa wa uchaguzi wakifanya juu chini kufanikisha zoezi la leo.
11:30 nikapatikana Tegat Primary School, nimepiga kura yangu na upande wa amani iko safi kabisa na tumefurahia. Ndio hivyo hata naonesha kura yangu nimepiga.
Na huko Embu, waliojitokeza asubuhi na mapema wakilazimika kustahimili manyunyu ya mvua, huku wakipiga foleni kuamua mbivu na mbichi katika kinyang'anyiro cha Ikulu.
Kila ambacho ningetaka kuuliza Wakenya ni kwamba wajitokeze kwa namba kubwa na ili wajaribu kufanya kazi yao kama vile wameagizwa na katiba, na hii ni kazi rahisi ya kupiga kura na wadumishe amani. Hii Kenya ni yetu na tukipoteza hatuna ingine.
Kaunti za Mombasa na Kilifi zilishuhudia idadi ndogo ya wapiga kura waliojitokeza baada ya wafuasi wa NASA kususia zoezi hilo kama walivyoagizwa na vigogo wao kushinikiza mageuzi katika taasisi na taratibu za uchaguzi.
Nimekuja kupiga kura kwa raha zangu, nimeona raha ambao kura irudiwe. Tumerudi tena kupiga kura kwa amani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamka salama salmini.
Leo siku yangu nimekuja kumpa birthday day yake, siku yake ya kuzaliwa. Nimekuja na kitambulisho changu kuja kumpa birthday gift.
Hatutaki fujo, hatutaki vita, hatutaki balaa. Makazi yote yamesimama kwa ajili ya kitandawili.
Toka saa 11 niko hapa kwenye vituo tukiangalia, na watu wanakuja kwa utaratibu kupiga kura.
Taswira sawa ikishuhudiwa katika maeneo ya Kisii na Nyamira, huku wapiga kura wakimiminika katika vituo mbalimbali vya kupigia kura. Kaunti jirani za Kericho, Bomet na Narok zikishuhudia idadi wastani ya wapiga kura iliyojitokeza kushiriki zoezi la leo.
Wananchi wajitokeshe ndio waweze kupiga kura, ndio tuendelee na maisha ya hapo baadaye, kwa sababu hii kufurutana, tunaona kwamba biashara zimerudi chini. Kwanza upande wetu wa wafanyi biashara Narok, mambo imekuwa chini sana.
Vitu mingi haziendelei juu kama ni biashara unakuta ni vitu mingi hakuna. Ukiuliza mtu mbona ufanye hivi, anakwambia ninangoja hii election iishe. So tuna hope hii election ikiisha kila mambo itarudi sawa.
Huku tume ya IEBC ikitarajiwa kutoa hesabu kamili ya wapiga kura waliojitokeza, ni bayana kuwa zaidi ya asilimia 74 iliyoshuhudiwa mwezi Agosti huenda haikuafikiwa kati ya wapiga kura milioni 19 walio kwenye sajili ya wapiga kura. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.